Ni hatari mwanangu.
Nilijua tu tusingefika mbali, mimi na Wema Sepetu anapenda makundo, maana hakujali kidogo cha mimi. Nilifosi maji kupanda mlima, napambana kuwasha kumbe nazima, nikagwa baridi na kutetema, yani mateso. Madanga tu wa malaya, na kiukweli kabisa ndo hivyo, ni madanga kweli, na umalaya wanaufanya. Watu kome tu jamani, watu wache na amani, tunapendana, watu wache na amani jamani.
Najua ni mtoto mdogo tu na hajui mapenzi.
Kweli.
Yeah.
Hata chezewa akimaliziwa afu anakwenda. Yuko hapa kaa tonge la ugali. Mtu mwenyewe yuko hapa kaa kino.
Anaitwa HBOG, mwanamgambo fulani wa Taliban ambaye ametoroka vita ya Osama bin Laden. Siku ya leo ni siku fulani ambayo ni ya tofauti sana. Na hisi ukiwekeza muda wako kutokana na kila ambacho kinaendelea kujiri mahali hapa, huwezi kujutia kitu gani ambacho labda unaweza ukakosa kwa siku ya leo kutokana na umewekeza muda wako Alobo Vibes. Ikiwa ndo mara ya kwanza pia unatutembelea, subscribe, like, comment, share, utakuwa umetisha sana. Leo naishi na Bido, lakini pia naishi na Eliza, moja kati ya mabinti ambao wametrend sana kwa hapa kwetu, lakini pia Bido ni moja kati ya vijana ambao wanafanya poa sana kwenye industry ya mziki. Leo nataka nizungumze mambo mengi sana kutokana na kile ambacho kinaendelea, ambaye ana macho na ambaye anaona kile ambacho kinaendelea kupitia skrini za kamera zetu. Sio lazima utuulize kipi ambacho kinaendelea, naamini kuwa unaamini kile ambacho tunakwenda kukiishi siku ya leo. Bido ni aje?
Fresh.
Ududu.
Dudu mwingi ndugu yangu.
Tisha sana
Asante, kawaida.
kabisa.
Yeah.
Leo naona kidogo umetupia pamba fulani hivi za tofauti sana. Nani ambaye anakuwa anakupangilia kuvaa, Eliza?
Eliza mami. Yes.
Leo ndo mara ya kwanza pia unaonekana kupitia mashabiki wa Alobo Vibe, na kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vinaendelea sana kutrend mitandaoni na mtani pia vinavyomhusu Bido pamoja na Eliza. In short kidogo tungetamani tuweze kupata short story kutoka kwako. Eliza ni mtu aina gani kwako? Eliza ilikuwaje mazingira ya kukutana kama na hivi?
Sema ni kwamba kwanza niseme kwamba mimi kiupande wangu naweza kusema kwamba Eliza mimi ni mtu wangu. Yaani mtu wangu na sitoenda mbali sana kisema kwamba labda pengine nianze sijui ni 1 2 3, but tulivyokutana naweza kusema kwamba ni kawaida sana, cause nikwambia kwamba nimekutana naye vipi, kwa hata nawe pia utatamani na ufanye kama hivyo ili kukutana naye. Kuna kusema kwamba tu in short Eliza mimi ni mtu wangu na nampenda sana kifupi, kwa sababu unaona kwamba kuna baadhi ya watu kuna baadhi ya watu wengi washanifuata sana, sijui wao nimependa nini, sijui hivi na hivi, sijui hivi na hivi, kwa nini niwe naye, sijaona pengine. Lakini niseme tu Eliza mimi ni mtu wangu, ndio kifupi in short kwamba ni mpenzi wangu, labda mtu hawezi kuelewa, ni mpenzi wangu kifupi. Yes.
Umetisha.
Asante sana ndugu yangu.
Yes, Eliza ni aje?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Furaha ipo kweli?
Ipo.
Yes, unajisikiaje kuwa na Bido siku ya leo na mkiwa mbele ya kamera zetu za Alobo?
Nimefurahi tu.
Umefurahi sana.
Yes.
Lakini pia Bido, kuna baadhi ya vitu ambavyo ningetamani uweze kuvigusia na ufafanue vizuri kutokana na kwamba hii ni fursa kubwa ambayo mashabiki zetu wanakwenda kuishi siku ya leo kutokana na kile ambacho kinaendelea na hadi kufikia time hii hapa, ukiwa mtu fulani ambaye ungetaka kuweka mambo wazi. Wema Sepetu wa Kempu ni mtu aina gani pia, au alikuwa ni nani kwa upande wako, vitu kama na hivyo, maana maneno ni mengi.
Kwa hiyo niseme kwamba ndugu yangu mimi kusikia kwanza hiyo neno kwa Wema Sepetu, unaweza kwamba ni kama siku umeiharibu, kwa sababu huyo ni mwanamke ambaye kiupande wangu mimi so siwezi nikapenda kumzungumzia, lakini sema nitamzungumzia kwa sababu yeye ananizungumzia. Na mimi nitamchana siku ya leo kwa sababu unaweza kwamba mazoea yamefika mwisho sasa. Kwa kwenye simu haijatosha mpaka sasa hivi ashaanza panda kwenye interview na kusema kwamba mimi niko hivi, sijui hivi na hivi na hivi. Bro, nikwambia kwamba mabaya yake kati ya mimi na yeye, kwa utamshangaa hata kama ulikuwa unampatia 1% ya respect, utampatia 0. Cause Wema Sepetu ni mtu ambaye kwa muonekano wake ukimwangalia tunasema da fulani hivi ametulia, amazing sana, lakini kiundani zaidi bro, achana naye kusema kweli. Mimi nilifuata pale, mimi ni sio muongo kweli, mimi nilimpendaga. Lakini sema siku zote mtu ukipenda, so utapenda kweli. Kuja kuona kwamba I see ilikuwa tu ni anytime, baby sina vocha, baby hivi sijakula, baby namu ya nyama yangu. Akasema jamani, hata mapenzi kusema kweli. Kwanza kipindi tu mimi namtongoza tu aje nipatia jibu, Baby sijui hivi, oh sorry baby, no. Mimi sina vocha, naomba kwanza uninunue vocha nijiunge SMS. Nikasema haina noma, hapa si kawaida tu bana. Hapa si mwanzo tu ah. Bado nampenda. Unajua mtu kama bado unatongoza ni kama hujapewa jibu, anatakiwa kidogo Anazingatia, nikamtumia.
Azingatie.
Nikasema haina noma. Sasa baada hapo bana akani promise jibu baadaye, nikavumilia kwanza. Sasa siku ambayo mimi nakuja kupewa jibu tena mambo mengine, ikaanza yeye sijui na hamu, sijui nyama nguruwe. Nikasema jamani, nyama nguruwe sasa hivi tu hapa. Nikasema hata kama kweli uzalendo. Nikasema haina shida, kawaida tu hapa. Mara moja mara mbili mwanaume jemedali. Nikazingatia. Ikawa kama too much. Sasa unajua siku zote mtu ni bora unajua kwenye kuomba pesa, bora mwanamke bali, yani unaficha kwanza tabia yako kwanza. Kweli mtu waga anaomba pesa, lakini sio too much mzee. Yani nitakujua ni kawaida sana kwa sababu nitakujua kwamba wewe ni wa pesa pesa tu. Sasa nilivyomuona vile, maana mimi uga sipendi mtu mwenye kupenda pesa sana. Mwanamke ukiwa unapenda pesa, hata ukimuoa ndani unakuta mtu inakuwa siku ya kula kabuchungu, anakuambia mimi sili kabuchungu. Unakuta ana kuchiti kisa kabuchungu. Kwa ndio hivyo, kwa maana ni mtu ambaye anapenda pesa sana. Kifupi hatulii kwa muonekano wa kiundani, lakini kinje utasema dada fulani hivi mpole sana. Oya mzee. Hatari yule bana.
Labda unamtofautisha vipi Wema Sepetu na Eliza?
Mimi kisema kweli kuna tofauti mwingi sana. Kwanza niseme kwamba Eliza ni mtu ambaye japo tuna muda sana kwenye mahusiano, lakini sijawahi kuona siku moja ananiambia kwamba Bido na shida ya siku fulani, tofauti na siku moja. Na hiyo siku moja alikuwa na shida 10,000. Na hiyo shida aliniambia kwamba bana mimi ni 1 2 3, baada mimi kufika nyumbani kwao akaniambia kwamba ni 1 2, na niambia kwamba kweli hii shida kwa ni ya msingi na ni ukweli kabisa, inatakiwa nimsaidie. Ndio ilikuwa ni first time ananiomba. Unasikia? Na nikampatia. Yaani tokea tuanze mahusiano yetu ashakula ni 10,000 tu. Lakini wewe Sepetu nikikwambia ndugu yangu utashangaa. Yaani sio kupenda, yaani ni kutamani tu. Ndio kama hivyo yani.
Unakadiria labda kwa muda ambao uko na Eliza kwenye mahusiano, muda huu labda ungetumika kipindi labda ungekuwa na Wema Sepetu, ungekuwa labda ushagaramika shilingi ngapi kwa matumizi na nini? Kiwango gani kwa ujumla?
Kwa kuwa na Eliza au kwa kuwa na Wema Sepetu?
Labda muda ambao umekaa na Eliza, leti kwamba ndo ungekuwa bado unaishi na Wema Sepetu, idadi kamili ya pesa kutokana na jinsi ulivyokuwa unahudumia, unahisi labda ungekuwa ushagaramika kama shilingi ngapi?
Zaidi hata 200,000 ndugu yangu. Ni sio muongo kusema kweli. Maana unajua mimi Wema Sepetu mimi nilimpendaga. Unajua mtu ukimpenda hata akikuomba pesa gani ni bora hata mtu unakopa. Bana mambo vipi bana, naomba nisaidie pesa fulani, mimi na shida na nini, mama na anaumwa, ili zikija tu Wema chukua hiyo hapo. Ya ina maana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananiomba pesa, na kifupi kwamba alipojua kwamba mimi nampenda kwa akawa anatumia mazifu yangu ya ili kuniendesha. Nikaona kwamba ni mjinga sana kabisa. In fact
Yes, sikutegemea labda nitakukuta hapa, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nazungumza na Eliza. Kuna baadhi ya siri ambazo amenidokezea pia za kuhusu siku ya leo special, au kitu ambacho kinaweza kikawa kama ndio kitu ambacho kimekufanya uwepo hapa siku ya leo, tutalizungumzia hilo. Pia kuna za chini chini ambazo zilikuwa zinadai kuwa wewe uliwahi pia kumtongoza Mary ambaye ni ndugu yake na Wema Sepetu. Hii labda imekaaje?
Mary mimi sawa bengi mimi ndo nilimtongoza. Hapa.
Okay.
Okay, soma hapo. Unaona? Shemeji sawa. Samahani kama nitakuwa nimekosea. Dada atuliagi. Nilikuwa naomba nafasi kwenye moyo wako. Mary mwenyewe huyu. Lakini kipindi anaambia hivi, unajua mimi nilikuwa namheshimu sana Mary. Yaani nilikuwa namchukua kama ni kutafuta sana na dadake, kwa sababu dadake nilikuwa nishamchukua kama ni kawaida sana. Sasa kidogo nikaona kwamba Mary naye kuja kuniambia, nikasema au ndo nataka sasa wanile familia nzima. Huyu 10,000 mwingine 10,000. Nikasema shemeji mtu huyu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba Mary alinitongoza, bali mimi sikumtongoza. Kifupi wote hawatulii tu ndugu yangu, pale hakuna wanawake.
Okay.
Yeah.
Yes. Pia ni issue gani ambayo inaweza ikawa kama ndo shughuli ambayo imekufanya leo hii hapa uje maskani kwao Eliza, na tukuone kama na hivi? Kitu gani ambacho labda kinaweza ikawa ndo kimekuleta?
Leo kwanza mimi nina surprise ambayo hata Eliza mwenyewe haifahamu. Na nikasema kwamba Kwanza mimi nitaanza na kitu kimoja kwanza. Sasa naomba kwanza muulize kwanza yupo tayari kupokea surprise yangu?
Eliza, upo tayari?
Yeah, nipo tayari.
Upo tayari?
Yes.
Yes. Amesema yuko tayari.
Okay, kwanza nitaanza na swali moja kwa sababu unajua kabla ya surprise kuna maswali mengine. Hivi mami aka unakafahamu?
Yes, nini? Eti cha upole hebu izumwi.
Guys,
Okay.
haujui eh? Hii hapa kwa ajili yako.
Ni hatari.
Guys, hii hapa ni kwa ajili ya Eliza. Serious, I'm serious kabisa.
iPhone.
iPhone hapa.
iPhone.
iPhone kabisa.
Hebu toa receipt, toa receipt.
Oya guys, labda pengine unasema kwamba labda pengine oh na nini.
Receipt.
Receipt yenyewe hii hapa bro.
Hebu izoom milioni ngapi?
Hii hapa. Izumu, izumu, izumu hapa, izumu.
Zoom vizuri.
Izumu bro, zoom.
Zaga hiyo.
Zoom.
Yes, hapo imeandikwa iPhone 13 Pro Max mwanangu.
Shingapi, shingapi, shingapi?
Milioni pesa milioni 1,300,000 shilingi za Kitanzania.
Hii hapa kwa ajili tu ya Eliza mtu wangu. Eliza mtu wangu bro. Unajua kitu ambacho labda pengine nitapenda kuambia bro. Mimi kuwa ni Eliza ndugu yangu, naweza kusema kwamba kuna baadhi ya watu wengi kwanza ni wa appreciate sana. Kwa sababu penzi letu kuna baadhi ambao wanalipenda pia na kulifurahia na kuna wengine ambao hawalipendi. Unaweza kusema kwamba Eliza mimi ni mtu ambaye nimemkubali na nania naye. Na kama ni ndoa mimi nitafanya ya kitofauti. Kwanza mimi story endeza kwamba hii ya kusema kwamba njoo kwanza nyumbani ndo mimi nitafanya ndoa kabisa, nitafanya mali kila kitu kabisa ududu.
Okay. Mahali kila kitu dudu.
Mimi nakwambia ukweli bro.
Hatari.
iPhone hapo 13 bro. Kisa mwanamke. Wewe Sport labda pengine nani nini hajakula. Mimi nakwambia hivi bro.
Eliza ndo mwanamke pekee ambaye atamiliki iPhone 13 hapa kwetu ambayo imegharimu pesa ndefu, sio zile za China Plaza za mtumba.
Bana achana hizo bro. iPhone 13 milioni 1,300,000. Bro nilitoa kisa nini? Eliza mtu wangu bro.
Kali. Sasa hivi challenge, full challenge.
Yeah.
Kawaida.
Udodo.
Challenge bro. Yeah.
Yes, Bido, wewe ni msanii na kuna wale ambao ndo first time wanakuona kupitia Alobo. Tungetamani kidogo utupe freestyle watu waweze kusikia ududu wa Bido uko sehemu gani, kitu kama na hiki.
Okay. Alafu kwanza hii hapa nikasema kwamba hii hapa ni message kutoka kwa nani? Sawa, au kutoka kwangu kwenda kwa nani?
Kwa Wema.
Kwa Wema Sepetu, sawa. Okay. Nilifosi maji kupanda mlima, napambana kuwasha kumbe unazima, nikaugua baridi na kutetema, yani mateso.
Wapi steady?
Eti na pole dada, sasa umepima, mwenzako huku mimi napendwa.
Okay.
Na Eliza nani napendwa nani Eliza? So nilijua tu tusingefika mbali, mimi na Wema Sepetu anapenda makundo maana hakujali kidogo cha mimi. Nilifosi maji kupanda mlima, napambana kuwasha kumbe nazima, nikagwa baridi na kutetema, yani mateso.
Hii zaga lazima ifike kwa speed beat, unasema?
Kama hivyo bro. Hii hapo message ina maana mimi kwa Wema Sepetu kufanya mimi nikitengeneza yanabomoa, nikikosa pesa tu ananuna, sijui labda pengine simpendi, nikaona kwamba hapana bro, mimi kila siku nikishuka yeye anapanda, nikiwasha anazima. Hakuna mapenzi hapa ndugu yangu. Lakini kwa Eliza nikisema hiki ya baby ni 1 2 3, okay, kama tunashauriana mzee, ndio mahusiano. Mtu ukisema kitu ni kama unapendekeza kitu bro, na mtu aga anajifeel good kama mtu wako anakiappreciate kwamba bana tufanye hivi, itakuwa ni hivi ni hivi 1 2 3, kwa inakuwa ni good sana bro. Yes.
Eliza sasa hivi namuona yani anatembea, yani ni hatari.
Tamba, iPhone hiyo hapo, tamba mama.
Au ndo natamani kupiga picha. Ningetamani kidogo mshike selfie fulani hivi ambayo tutawaringishia watu na baadaye tuiposti kutokana na akaunti zetu za kwenye mitandao ya kijamii na nini.
Au sio? Basi baby, fanya basi upige selfie, no?
Kweli? Ni.
Ongelea mabaya na wale ambao wanadai kuwa Bido hana kitu na amfiki mbali.
Ah, mimi naambia tu waendelee tu. Yes.
Kweli?
Yeah.
iPhone sasa hivi unayo.
Yeah.
Unaimiliki.
Yes.
Na natamba nayo bro. Yes, na natamba nayo. Anayo na natamba nayo. Yes.
Wale bado wanatumia madini zumbe.
Mali ni zumbe bro. Sasa Wema Sepetu ndugu yangu na Mary. Kwanza mimi mwenyewe si mkubwa ana. Ana simu ndogo kitochi, dole gumba mzee. Ukimwangalia huko ashachoka mzee, kidole kishakuwa kama kimejifinya mzee.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Labda wimbo wa kwako wewe na Dogo Zuu unauzungumziaje?
Wimbo huo unaweza kusema kwamba kuna baadhi ya ambao wanausikia tu TikTok lakini bado hawajafuatilia. Upo YouTube na natumia Bido Bido Star jina la YouTube. Nafikiri hivi karibuni nitapost video, lakini audio ishakuwepo na kuna baadhi ambao wanasikia tu vipande, sijui comment zinakuja mimi nakapenda nakapenda, lakini bado hajasikia yote. Kwa hiyo kuna madini mengine verse ya pili. Kuna naweza kusema kwamba naomba support yao kwenda kusupport audio, lakini pia hivi karibuni next week video itakuwa out. Kama hivyo yani.
Yes. Video umefanya na nani?
Na Tolo Pro. Kali ndugu yangu, yes.
Dudu Mengi.
Ududu mwingi sana, yes. Kabisa yani.
Umejipangaje kwenye game baada tu ya kuzama kwenye industry hapa kwetu, umejipangaje kutokana na wale ambao umewakuta pia?
Naweza kusema kwamba ambao ni makuta ningeomba tu support yako. Kwa unajua siku zote mtu kama umekuta watu, wageni anatakiwa sasa kujishusha kwa wale watu ili wakuelekeze, bana mdogo wangu pita hivi pita pita hivi kuja kufikia sehemu fulani. Unaweza kusema kwamba nahitaji support yao, lakini pia wazidi kunisupport, maana mwaka huu nina vitu vingi vya kufanya. Pia nina kazi nyingi ambazo nimeziandaa ambazo ni kubwa. Nafikiri kwamba kwa support yao kila kitu kitakuwa poa. Unajua kazi kubwa bila kusapotiwa ni kazi ndogo. Kwa kuna baadhi ya kazi zangu mimi ambazo nishaziposti ambazo ni kubwa, lakini kisa kutokuwa na support ndio maana mpaka muda huu bado hazijafika mbali. Lakini kwa muda huu mimi nahisi kwamba kwenye kazi ya Yamenizidi mimi na Dogo Zuu kile kitu kitakuwa poa na kazi itakuwa poa. Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanadai kuwa ile challenge ilikuwaje tu ni wimbo fulani wa mahaba na nini, uliamua kumpatia Eliza kazi ile kwa kuwa ni mtu wako wa karibu, pia ni mpenzi wako. Tofauti na wasichana wengine, hii pia inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zinawafanya watu wengi sana wamuandame Eliza. Ulitarget kitu gani labda? Kwa nini hujawaona wale ambao wanajiona kwamba wao ndo wangefiti pale?
No, siku zote kila mtu waga ana fit kwa mtu wake. Kwa labda pengine naweza kusema mimi kwangu kafiti, afu pia hii hapa ni sio labda pengine nimeimba tu, ni Messi. Unajua siku zote mtu kama msanii ukiwa unaandaa kazi na ukiwa labda pengine unaandaa kazi afu ukiwa na mtu ambaye labda pengine unamaanisha kile kitu, lazima utaandaa kitu kikubwa. Mimi kipindi naandaa kazi, maana nisema kwamba hiyo kazi mimi nitafanya na Dogo Zuu. Kwa kipindi mimi naandaa vipande vyangu mimi nilikuwa na Eliza. Sasa nilikuwa kama ambaye namwimbia tu, yani kama real kabisa. Sasa kwa nikawa na hauke, nikawa napata madini. Sasa baada ya hapo ikanifanya mimi kuwaza vitu vizuri. Kuna maana mimi nimeimba kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Eliza, ndio maana nimefanya naye challenge. Maana sikupenda kukwepesha mambo.
Okay.
Yes. Alafu ana wivu sana mzee. Kipindi mimi, yani kipindi mimi na shoot Yamenizidi na Dogo Zuu. Yeye kuna zile clip akasema sijui na nini, mbona hivi na hivi, mbona mlikuwa kwa hivi?
Mazingira mnasogeleana
Akasema mama, si kazi tu hiyo jamani. Punguza wivu. Eti bwana hata angekuwa ni mimi, hapana mamangu, unajua siku zote ni kazi, kazi ni kazi kwanza, yes. Kwa ina maana ile nyimbo kidogo ilikuwa ni kama message kwa Eliza wangu, yes, kama hivyo.
Okay. Labda kutokana na management yako imekaaje labda?
Management yangu kidogo muda huu iko poa, namshukuru Mungu. Kwa kifupi kwamba kwenye sehemu ya management iko poa. Kifupi tu ni support iwepo. Yes.
Labda unahitaji pia support iongezeke upande wa management ama?
Ya kama kuna ambao watahitajika kunisupport, wanisupport tu, cause unasemaga support waga haikuwagi ndogo. Unajua hata wakiwa ni 100, kama ni 100 lazima tu wote watakuwepo, na wadala 500, wadala ngapi, wadala 5, wadala 10, wanachangiza tu ili kitu kiwe kikubwa. Yeah. Kama hivyo yani.
Yes. Pia kutokana na kazi zako ni watu gani mara nyingi ambao unakuwa unashirikiana nao kwenye kazi, kwenye issues labda ya kusupport mpaka kufikia sasa hivi, labda kwenye wimbo ya Yamenizidi na nini?
Wapo wengi sana tu, cause naweza kusema kwamba kipaumbele kwanza alikuwa ni meneja wangu. Lakini pia kuna bro fulani hivi ambaye anaitwa Nasro, pia tulikuwa naye na tulikuwa wote na tulikuwa tunasaidiana wote. Kifupi kwamba kazi ya Yamenizidi kidogo nimeinvest pesa nyingi sana. Naweza kusema kwamba ni iligharimu pesa nyingi sana. Bali mimi sitasema ni shilingi ngapi, ila video itajionyesha yenyewe. Maana kumeonekana watu mbalimbali sana. Pia tulishoot ilikuwa ni nje ya kambi. Ya, sio mbali. Unajua kuna baadhi ya watu unakuta akisikia ni nje ya kambi anasikia sijui Maburundi wapi. No, bali ilikuwa tu ni nje ya kambi, lakini haikuwa hapa kambini. Ya, kama hivyo yani.
Yes.
Pia kutokana na hichi ambacho kimefanyika leo na kutokana na zile kauli ambazo watu walikuwa wanakuongelea mtaani au ambazo watu walikuwa wanazisikiliza kutoka kwako, kwa kuwa ndo mara kwanza hivi unaonekana kutokana na kile ambacho kinaendelea kujiri, ungetamani kutoa kauli gani kwa Mary pamoja na Wema Sepetu?
Niseme tu unajua wale kwanza mimi I don't give a damn. Kwa unajua nikisema kwamba mimi ni jali nao nitakonda tena na huku nishanenepa ndugu yangu. Kuna nikasema kwamba wasiwasikilize kwa sababu unajua siku zote wivu waga unamfanya mtu anafanya mambo mengi sana. Mimi jana kama ni jana ile nafikiri nani Wema Sepetu ananitumia message. Naona kapo yenu ni kali kweli, yani kama kujinafikisha fulani hivi. Nikamwambia mama, bado tu haujachoka. Eti mimi sikutafuti kwa sababu ya turudiane hivi na hivi, bado tunakwambia tu kwamba naona kapo yenu ni kali sana. Nikamwambia mama, acha unafiki bro. Oh sorry, acha unafiki mami. Unaona? Nikamwambia hivyo, nikamwambia tena haina shida. So nafikiri kama mwenyewe unaona kwa kapu imependezana siku zote mwenye wivu waga au ni kwamba ni nzuri au ni mbaya. Siku zote waga anawaza tu ni mabaya tu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba watu kome tu jamani, watu wache na amani. Tunapendana, watu wache na amani jamani.
Kitu gani pia ambacho ungetamani kumwambia Eliza?
Nampenda sana.
Kutokana pia na kauli ambazo anazoambiwa na nini, kama ushauri
Yaani asijali tu, asiwasikilize siku zote, anisikilize mimi pia na watu wangu wa karibu ambao watamwambia mazuri. Siku zote tu awe anasikiliza mazuri na asiwe anajaji kitu kabla hajakuja kuniuliza mimi, pia awe anapeleleza kitu, kwa sababu kwa hivyo tunavyopendana hapo, kutoka kuna mwingine atakuja kumwambia ili za ujui Bido ana wanawake wengi, ni msanii, unajua wasanii wanakuwa ni hivi 1 2 3. Kwa hiyo ina maana asiwe anaamua kitu kabla.
mbili tatu kama ya kumsakama na nini, kama ushauri kwake kabisa, ni kama jinsi alivyokuambia, kitu gani ambacho ungetamani kumwambia pia?
Mimi.
Naona full wapi iPhone.
Nakwambia bana, nakwambia ni hatari bana. Hana amani, ina maana anataka tu hapa interview pap.
Ameishiwa.
Anataka interview.
Ameishiwa post. Alikuwa ategemei kama itawezekana.
Yes, kama hivyo yani. Unajua kitu surprise ndo kama hivyo. Hapa penyewe kwa hiyo swali sije kwanza aelewe kama swali ni gani. Anataka tu kwamba ni interview kisha tu pap. Naye aingie Facebook wapi, Snapchat wapi na nini? Baby naomba kama hivyo yani. Kwa hiyo elewi. Yani kifupi kwamba tu ni labda pengine mimi kumsemea tu. Kifupi ni kwamba nisi kwamba yeye mwenyewe amenisikia nilivyoongea. Kwa kifupi hata mimi pia nitazingatia tu hivyo hivyo. Ili kwenda vizuri natakiwa mimi niwe namsikiliza, pia awe ananisikiliza na uaminifu pia uwepo kama hivyo yani.
Tunakupata kupitia jina gani kutokana na platform zote za mtandaoni huko?
Bido Bido Star, ili ni jina langu tu hivi ya mtandao wa kijamii Instagram, TikTok, wapi, Bido Bido Star, all platforms. Yes, kama hivyo yani.
Pia video tuitegemee lini?
Next week tu. Yes, na yani nitapanda kama hivi nilivyopanda kwenye interview na nitawaambia kwamba ni siku gani, ila ni next week. Ina maana next week hapo ni lazima, ni uhakika.
Madini mengi.
Mengi sana ndugu yangu, naomba nisema kwamba mimi sitaongea kwamba imegharimu shilingi ngapi, bali tu comment itakuwa Bido, oh video imegharimu
Pesa kadhaa kutokana na jinsi tunavyoona mandhari.
yeah, watu wengi ni watu kibao kibao nini. Yes, kama hivyo yani.
Okay. Mimi naona nisiwachoshe kwa kuwa mna mambo mengi, pia Eliza na mambo mengi, unajua sio kila kitu ambacho anaweza akakiweka public kutokana na
iPhone hiyo ndugu yangu, nafikiri mambo gani? Mambo mengi gani iPhone? Yes, yeah, kama hivyo yani.
Okay. Kauli ya mwisho basi tufunge kipindi chetu.
Niseme kwamba tu watazamaji wazidi kutusapoti na wazidi kutusapoti pia, na kwenye ndoa nitatoa mwaliko. Wema na Mary, namba please, mwaliko wangu naomba mpokee tu bana. Acheni wivu. Acheni wivu kabisa yani. Mwali tena ndo watakuwa yani kama kuna uwezekano sawa, wao ndo watakuwa wanapokea wageni rasmi.
Tumeti?
Yes, nakwambia kweli. Yes, maana tena kwa level zao au unaweza kusema kwa thamani yao. Nafikiri mwenyewe mimi comment nafuatilia madanga tu wa malaya, na kiukweli kabisa ndio hivyo, ni madanga kweli na umalaya wanaufanya. Yes, kama hivyo yani.
Yeah. Mtazamaji wa Alobo Vibes, na HC umesikia vitu vingi sana, lakini pia kutokana na kile ambacho kinaendelea hadi kufikia time hii hapa umeenjoy vitu vingi sana. Naitwa HBOG, mwanamgambo fulani vya Taliban. Behind the camera nilikuwa na Chaupole. Itakuwa hujafanya poa kutokana na kile ambacho umekisikia hapa bila kudondosha komenti yako.